Nataka tuingie katika neno la Mungu, maana wakati tulio ni wa nyakati za mwisho, ni wakati ambapo ni wakati wa hatari, ni muda ambao tunastahili kumkaribia Bwana Yesu, maana Yesu Kristo yeye kwa neno lake, yeye ndiye aliyesema ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sikiza maandiko jinsi inavyosema, ili kwamba Bwana Yesu na akaweza na kutuokoa, ili kwamba Bwana Yesu akaweza kutuonyesha rehema zake kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tukaingia katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili 3 kuanzia 1, ama Second Timothy chapter 3 verses 1, ili tusikie kuhusu nyakati za mwisho. Maana watu wa Mungu, watu wengi wanajiuliza nini kinaendelea duniani, ni mambo ipi iko duniani, lakini nataka tuingie kwa neno la Mungu ili kwamba watu wa Mungu, watu wa mji huu tukaweza kusikia nini na uwe na fahamu. Aliye na hekima ataongezewa, asiyekuwa na hekima atapata hekima. Ni kwa sababu neno la Mungu limejawa na hekima, neno la Mungu limejawa na utajiri wa kila aina, kwa sababu ya Mungu. Sikiza maandiko katika Timotheo wa pili 3 kuanzia 1. Maandiko inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Sikiza mtu wa Mungu, ati lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Watu wa Mungu, Mungu anaita nyakati za mwisho nyakati za hatari, nyakati ambazo ni za hatari sana. Maandiko inaendelea na kusema hivi, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sikiza watu wa Mungu, ati nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ndiposa unaona ya kwamba watu wanajipenda wenyewe, mtu anajipenda peke yake. Unaweza ua dada yako ama ndugu yako kwa ajili ya kujipenda, maana unataka mali ibaki kwako. Unakuta ya kwamba mtu anaua watu wao ili kwamba yeye kwa sababu ya kujipenda anataka mali yote kwa sababu ya kujipenda, kujipenda hata taifa, kujipenda kila mahali. Mtu hapendi mwingine, anataka mambo yote iwe kwake, maana ni siku za mwisho, na Bwana amesema kutaonekana watu wenye kujipenda wenyewe. Sikia maandiko inaenda na kusema wenye kupenda fedha. Angalia watu wenye kupenda fedha, watu wa Mungu, watu wanapenda pesa hata kuliko Mungu. Na ndiposa maandiko inasema nyakati za mwisho watu watapenda fedha sana. My brother, my sister, hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba watu watakuwa wenye kupenda fedha. Angalia, tumependa fedha hata kuliko Mungu. Unapenda fedha, unaifanya Mungu wako. Unapenda pesa, hata unakuta ya kwamba watu wanauana kwa sababu ya upendo wa pesa. Hata wachungaji wanabadilisha neno la Mungu kwa sababu ya fedha. Ni mambo ambayo ni ya nyakati za mwisho. Watu watapenda fedha sana. Viongozi unakuta wanapenda fedha, wanataka kujitajirisha na mali ambao ni ya ufisadi, maana watu wanajipenda sana. Maandiko inaenda na kusema wenye kujisifu. Angalia watu wenye kujisifu. Mtu akitenda jambo fulani anataka ajisifu, anataka asifiwe. Mtu wa Mungu, hizo ni ishara za watu wa nyakati za mwisho, wenye kiburi, watu wenye kiburi. Uko hapo unasikia kiburi, hata hutaki neno la Mungu, ni kwa sababu ya kiburi. Hutaki kukosolewa kwa sababu ya kiburi. Kiburi, watu wa nyakati za mwisho, watu watakuwa na kiburi sana.
Maandiko inaendelea, wenye kutukana, watu wenye kutukana nyakati za mwisho. Unasikia kwamba watu wanaimba hata nyimbo za matusi kila mahali, watu wanatusiana mambo maovu, maana nyakati za mwisho watu watatukanana. Unasikia kinywa chako, unatumia kinywa chako katika matusi, matusi watu nyakati za mwisho. Na ndio unaona ya kwamba kutukana kumekuwa kwingi, watu wamekuwa watu wenye kutukana, maana ni nyakati za mwisho. Sikia maandiko inaendelea kusema wasiotii wazazi wao. Angalia, watoto wasiotii wazazi wao wataonekana nyakati za mwisho, na ndiposa siku ya leo unakuta ya kwamba watoto watii wazazi wao ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Kutotii wazazi kumekuwa kwingi, watoto wasiosikia mzazi venye anasema ni watoto ambao wanaonekana nyakati za mwisho, watu wasiotii wazazi wao. Maandiko yanaendelea na kusema wasio na shukrani. Angalia nyakati za mwisho, watu wasio na shukrani, wasio safi, watu wasio safi wataonekana, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Mtu hataki kufanya suluhu ni mtu wa vita. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu wa Mungu, angalia hao, neno linasema ni wakati wa mwisho wataonekana watu wasiopenda mema. Angalia, wanaonekana mtu hapendi mema, anataka kupenda mabaya, anataka mahali, anaonekana akifanya uovu. Mtu wa Mungu, hapa ndipo unakuta ya kwamba watu nyakati hizi wanapenda mabaya, na ndiposa maandiko inasema wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Angalia, watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho ambazo unasikia anasa zimeongezeka, mambo maovu yameongezeka, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Mbinguni Bwana Mungu.